Tazama hiyo. Hivi ndio Bwana Mtume alivyokuwa anasimama na haki. Si haki yoyote inastahili mabavu, hapana. Si haki yoyote ni vita, hapana. Haki zingine zinasimamiwa kwa hikma, kwa wisdom, busara.
Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV.
أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Muharram, ambao kwamba ni mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu. Ndio pale ndani ya miezi kama hii huwa kuna matukio yanayotoka mbalimbali katika Uislamu kama huu ambao tuko nao. Na katika matukio haya, ndugu zanguni Waislamu, ni mingi. Lau tukianza kutaja tukio moja baada jingine, tutaenda kuchukua muda na tusimalize matukio kama haya. Lakini kwa kipindi hiki ambacho kwamba utaenda kupata ni yaumun Ashura, siku ya Ashura katika 10 ya Muharram, ni matukio gani ambayo kwamba tunaweza ku highlight matukio kama yale na tukasimama kwa msingi upi ili tupate kuelewa, je, yaumun Ashura kuna durusu gani ambazo kwamba tunaweza kuzipata sisi kama Waislamu na waumini ili tupate kugundua historia ambazo kwamba zinatupita ziwe ni ibra kati yetu. Ndio darsa yangu au hutuba yangu ya leo nikaita Yaumun Ashura wa durusuhu li ummati lilmuslimin au li ummati alislamiyya, mafunzo ya mwezi mtukufu au ya siku tukufu ya Ashura na darsa ambazo kwamba itapatikanika au mafunzo katika umma wa Kiislamu. Ndugu zanguni Waislamu, katika durus ambazo kwamba tutaenda kuzipata, nikianza kujaribu ku highlight yale matukio ambayo kwamba wanavyoni wameenda kukubaliana mbali na tofauti zao za siku kama hii tukufu ambayo kwamba ilitukia matukio kama haya ya Ashura. Ni matukio gani na gani na ni yapi ambayo kwamba tutaweza kusimama nayo ili tuwe ni katika durus katika maisha yetu. Yaumun Ashura, hii siku ya Ashura wanasema ya yaumun najatu Nabii Musa alayhi salam wa bani Israili min Fir'aun. Katika siku ya Ashura, moja katika lililotukia ni kuokolewa kwa Nabii Musa na Bani Israili dhidi ya Firaun, nayo ni katika yaumun Ashura. Wengine wakasema ya yaumun ghuraqun Firauna wa junudihi, ni siku ambayo kwamba kuzama kwake Firauni na jeshi lake, yaumun Ashura. Wa baadhuhum yaqulun, na wengine pia wakasema huwa yaumun qubulu tauba Nabii Adam alayhi salam, pia vile vile ni siku ambayo kwamba iliyokubaliwa tauba ya Nabii Adam alayhi salam. Wakadhalika yaquluna, vile vile walikuwa wanasema yaumun Ashura huwa yaumun najatu Nabii Nuh alayhi salam wa man ma'ahu fi safinati ba'da tufan, kuokolewa kwa Nabii Nuh alayhi salam, vile vile walikuwa pamoja naye katika safina baada ya tufani iliyotokea yaum al-Ashura. Wakadhalika najatu Nabii Ibrahim alayhi salam minan nar, ni siku vile vile Ibrahim alivyookoleka au alivyopatikana na mtihani mkubwa wa kuingizwa katika moto yaum al-Ashura. Shifau Nabii Ayub alayhi salam min maradhihi, pia vile vile ni siku ambayo kwamba magonjwa ya Nabii Ayubu yalipooza siku kama ile. Wakadhalika khuruju Nabii Yunus alayhi salam min batni al-hut, ni siku ambayo kwamba Nabii Nuh vile vile Nabii Yunus vile vile alitoka katika tumbo la samaki. Wakadhalika audatu basri Nabii Yaqub alayhi salam wa liqa'u bi bani Yusuf alayhi salam, vile vile kurudishwa Nabii Yusuf alayhi salam kuona kwake, kwa sababu alikuwa chongo, na kukutana naye na mtoto wake Yusuf baada ya kupotea. Ya tatu ya mwisho pia ni rafa Nabii Isa alayhi salam wa injao min a'dai, kuinuliwa Nabii Isa na kuokolewa dhidi ya maadui zake. Na ya pili ya mwisho ni kubuli tauba baadhi al-anbiya was-salihin. Hapa kulikuwa kukubaliwa toba baadhi ya manabii na watu wema. Na mwisho ni istishhadi al-Imam al-Husaini alayhi salam wa ahli baiti wa ashabihi fi Karbala sana 61 min al-hijra. Istishhad, kuuliwa kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye kwamba ni Hussein, mjukuu wake alipouliwa kinyama katika mji wa Iraq katika sehemu ya Karbala mwaka wa 61 wa Hijria. Haya ni baadhi ya yale matukio ambayo kwamba mbali na ikhtilafu za wanazuoni wamekuja kuyaongelea matukio kama haya yalitukia katika yaumun Ashura. Hizi. Sasa katika matukio yote haya tukianza kuchambua tukio moja baada jingine, basi wakati haututoshi. Lakini katika matukio haya ndugu zangu Waislamu, ndo nikaenda kugawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nikaita Ashura ashukri, yani Ashura ni siku ya shukrani, kwa sababu ukitizama katika matukio niliyoyataja utaenda kupata Nabii Ayub alipoza katika magonjwa yake ya miaka kadhaa, ukaenda kumpata Yakub aliyopata upofu baada ya kuona hiyo siku na kumpata mtoto wake Yusuf. Hiyo tutaita ni yaumun shukri. Kwa hivyo tu apply katika maisha yetu kwa yaumun Ashura ni moja katika yaumun shukru lillah, ni siku ya mwanadamu kumshukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, katika hutuba yangu nikaigawanya tena yaumun Ashura vile vile Ashura tauba ni siku ya tauba, mwanadamu kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Tizama katika zile tulizotaja, kubuli tauba Adam alayhi salam. Adam alienda kukubalia tauba yake pamoja na anbiya wasalihin. Kwa hivyo hii ni siku ambayo kwamba sisi kama wanadamu vile vile turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho nikaita Ashura tadhhiyatu min ajli alhaq. Ashura ni katika mwanadamu kujitolea muhanga katika haki, kusimama nayo kama alivyosimama nayo mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad Hussein, ambaye kwamba aliuliwa kinyama, lakini bendera ya la ilaha illa Allah bado ikawa ni yenye kusimama. Aya niliyoitanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya yote ambayo kwamba ni historia tulizozitaja ni iwe ni katika mafunzo na ibra na mazingatio kwa wale wenye akili. Ukiwa mwandazimu haikuhusu, Kwa wale wenye akili, ulil albab, wenye kufikiria. Na sisi mara nyingine huwa tunajiona tuna akili, lakini kumbe ni wandazimu. Kama vile ambavyo kwamba huwezi kumhukumu pasta ikiwa amevaa suti peke yake. Mara nyingine hata wandazimu wanavaa nini? Wanavaa suti. Kwa hivyo yategemea sisi kama wanadamu. Je, tuko katika grupu ya ulil albab, wale watu ambao kwamba wanafikiria walipotoka min aina wa fi aina, na wapi waliko, wa ila aina, na wapi tunaenda. Hii ndio ukienda kuiangalia katika hii tadhhiya ya Imamu al-Hussein ambayo kwamba aliifanya, ni ilikuwa anaangalia wapi ametoka na wapi aliko, akijigundua ndio apate mwelekeo wapi anaelekea. Kwa sababu Waswahili wanasema usipokuwa na kumbukumbu ya ulipotoka utapotea unapoenda. Sasa Hussein alijitolea, hii ni tadhhiya. Na sisi kama Waislamu ni lazima tujitolee muhanga kusimamisha haki iliko. Wakati Hussein alikuwa yeye anasimamisha haki, hata kama itakuwa yeye ni mwenye kuuliwa, lakini haki isimame. Yani anatakuwa tayari kuwa haki iwe hai na yeye awe amekufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bal hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wale wanaokufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako hai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako hai. Sisi tunasema wamekufa, lakini wako hai. Hata sisi ndo marehemu wakubwa tulioko. Ndo utawaona watu wasiofikiria wanakuwa ni mayit, wasio mayitun. Kuna tofauti ya Kiarabu kati ya mayit kwa taa ile yenye tumbo ile na taul marbutwa ya mayitun. Mayit wa mayitun, tofauti yake kwa taul marbut na taa ya kawaida. Mwenyezi Mungu akisema kullu nafsin dhaikatul maut, ni kumaanisha kuwa hakuna kiumbe chochote kitakachobaki hapa mgongoni wa ardhi, wa ila kitakufa tu, kitamalizika. Kullu man alaiha fanun wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila nafsi. Hii ndio ikaitwa qadhiyatun kulliya. Hapa ndo nikiingia katika kipengele cha kwanza cha kumwangalia Hussein ibn Ali ambaye kwamba alikuwa ni mjukuu wa Bwana Mtume, ambaye kwamba alikuwa ni mtoto wa Saidina Ali, ambaye kwamba mamake ni mtoto wa Mtume Muhammad, Fatima Zahra. Hapa tutaangalia kwa wajhu gani, kwa yuso gani, vipi alivyojitolea wakati kulikuwa yeye jeshi lake lilikuwa na watu takriban 70 na wanazuoni wengine wanasema 72, wengine 73. Lakini kwa upande mwingine wa Yazidi kule kulikuwa na jeshi la watu 1000 na, lakini la taknatu min rahmatillah. Hussein hakukata tamaa, alijitolea muhanga. Alikuwa yeye anataka kusimamisha haki ya babu yake Bwana Mtume Muhammad. Vipi haki ipotee wakati Bwana Mtume ndo alitupatia wiratha ya kurithi katika kuendeleza bendera ya la ilaha illa Allah? Sasa mimi na wewe, wakati Hussein alijitolea namna hiyo, damu yake ikamagwa kiasi ya kwamba wanasema kifo chake hakikuwa kifo cha kawaida. Si mtu kukatwa shingo peke yake, si mtu kuwekewa sumu kama alivyowekewa ndugu yake Hassan. Hassan aliuliwa na sumu, si kama kuuliwa na bestola bunduki, la, alikatwa irban irban. Kifo chake Hussein baada ya kuuliwa, kisha akakatwa katwa vipande vipande, irban irban. Tizama unyama, hii ndio kinaitwa kifo cha kinyama. Baada ushamua haikutosha, walikuwa wanakata mwili wao mfano wa nyama choma, wakamkata Hussein, kisha wakachukua kichwa chao wakawa wanakipeleka katika sehemu ambazo kwamba Sham, wakipita katika sehemu ya Lebanon kule Baalabaka, ile sehemu wakipita kukinadi kuwa sisi tumekuwa majabaru wa kumua Mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama, hii ni kwa sababu gani? Si kwa sababu yake tu, yani ako haki isimame, lakini mimi niondoke katika ulimwengu, hakuna tabu. Ndio maana hata sisi yatakana tukopi paste katika maisha yetu. Vipi mwanadamu anapigania haki yake? Vipi mwanadamu asimame na watu wake? Vipi mwanadamu awe mu'min asiwe Muislamu? Kwa sababu anasema kullu muslimun laisa mu'min, si kwa Waislamu wote ni waumini jamaa, lakini kullu mu'minin muslimin, lakini waumini wote ni Waislamu. Sasa jiulize wewe, uko katika waumini au uko katika Waislamu? Ukiwa katika Uislamu peke yake, hiyo ni dini ambayo kwamba Mkristo anaweza kuingia katika Uislamu kwa sekunde, ama sivyo jamani? Kwa sekunde moja akitamka tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, ni Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu hatizami hivyo bado. Muumini alioamini Uislamu, hii ndio inaitwa af'al walaysa al-aqwal, ni vitendo sio maneno. Ndio Hussein anatufunza kuwa haki inastahili isimamishwe kwa vitendo, si kwa maneno. Jamani, tuswali sana, wewe huonekani msikitini. Jamani, tutoe sadaka sana, wewe huonekani kutoa sadaka. Sasa itakuwa ni vipi? Yani yaquluna ma la taf'alun, yani wanayaongea tu lakini hawayatendi. Hivyo sivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ndio Bwana Mtume alikuwa marafiki zake ni mpaka makufar, alikuwa marafiki zake ni mpaka makadhabu wenye kusema uongo, wanafikun walikuwa katika pambizoni za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa nini huyu Bwana Mtume ilikuwa paka pesa zao wakimpatia Bwana Mtume ndio banki yao? Makafiri hao, wanafiki hao, makadhabu hao, lakini ilikuwa hawamwamini kadhabu mwenzao, hamwamini mnafiki mwenzao, hamwamini kufaru mwenzao, wanamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume, nishikilie na mimi hizi pesa tafadhali, nitakuja kwa sababu hapo kuna uaminifu, hapo kuna amani, hapo kuna hikma, kuna wisdom pale imetumika, si Uislamu tu. Ndio maana utaona katika historia yake Bwana Mtume, wale makufaru wakubwa wakubwa ndio walislimu wakati ule. Wa kwanza Abu Bakar Siddiq alikuwa ni kafiri mkubwa, Abu Bakar na amemzidi Bwana Mtume kwa umri mara kadhaa. Haitoshi, Umar ibn Khattab alikuwa kafiri, Uthman bin Affan alikuwa kafiri, mabebedui. Yani hao ndio wakimtikisa Bwana Mtume. Bwana Mtume kwa hikma yake akawafanya mpaka wasilimu, na wakasilimu kwa ridhaa yao, na wakawa ni wa kwanza wa kusimama na Bwana Mtume kinyume vile ambavyo kwamba ilivyokuwa. Ndio utaona kimoja katika kisa, wakati Umar ilikuwa anajulikana katika ukafiri wake, ukikosa tu kichwa ni halali yake. Yani ilikuwa hana maoni mawili, ukimkosea tu kichwa ni halali chake. Sasa alipoingia katika Uislamu, siku moja akada jamaa katoka from nowhere huko, akaingia katika msikiti wa Bwana Mtume kipembeni kule, akatoa tupu yake akaanza kukojoa. Wakati Bwana Mtume, Umar wote wako hapo mbele, jamaa ameingia tu akakojoa. Umar alipoona kitendo kile hakutaka hata idhini kwa Bwana Mtume, kwa sababu ashazoea wakati alipokuwa kufar hatumii hikma. Akamwambia Bwana Mtume, ule kichwa ni halali yangu mara moja. Bwana Mtume akamwambia mahala mahala, baba tulia, haiendi hivyo, Uislamu si hivyo, haitakikani hivyo, ngoja nikufunze leo. Ule jamaa akamaliza kukojoa, Bwana Mtume akamwita, akamwambia njoo, wewe ni nani? Umetoka wapi? Akamwambia mimi ni mtu naishi huko misituni huko, bebedui, hata hajui Uislamu ni nini. Si kwa yeye ni hajui Uislamu ni kitu gani.
Hapo Bwana Mtume akamwambia Umar, tizama sasa, huyu ungeenda kumtandika panga angekubaki, angekimbia. Akikimbia ile najis ingelitapaka msikiti mzima. Angalia hikma Bwana Mtume jamaa, msikiti mzima ungalitapaka nini? Najis. Lakini tizama kitendo cha kumsubiri, najis imekuwa katika kipembe kimoja peke yake. Moja, hikma, mauidhatan hasana. Pili, lau ungelikuwa umemkata huyo, hatungelikuwa ni watu wenye kuongeza idadi katika Uislamu. Angalia sahihi, hajui hata Uislamu. Akijua kuwa huu ni msikiti, sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndio ikawa ni sababu yake ya kusema ashhadu an la ilaha illallah. Tizama hivi hivi ndio Bwana Mtume alipokuwa anasimama na haki. Si haki yoyote inastahili mabavu, hapana. Si haki yoyote ni vita, hapana. Haki zingine zinasimamiwa kwa hikma, kwa wisdom, hapa busara. Ndio maana ukaambiwa idha raaita munkara, ukiona munkar wowote umesimama, kitu cha kwanza kabisa faliyughayyiruhu biyadihi. Hivi ndivyo alivyofanya Hussein mjukuu wa Mtume. Ukiona munkar wowote unafanyika, ukiwa na uwezo, kwanza step 1 ni uhakikishe huo munkar unaostopishwa kwa mkono fiilia. Fa in lam tastati, ikiwa hauna uwezo wa mkono, basi fabilisanuk, sitisha hiyo batili, sitisha huo munkar kwa ulimi wako, ongea. Ndio maana leo tukawekewa paka mic katika msikiti kwa sababu ya kuongea. Ndio itakuwa wewe uko na elimu na hauongei, unakuwa ni masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwa kila mtu anaongea anataka kuonekana aongee. Jamani, watu wengine huwa hawataki kuulizwa siku ya Kiyama kwa sababu wako na uwezo wa kuongea, wako na elimu waliosoma. Lakini fa in lam tastati, ikiwa wewe hauna uwezo wa ulimi wa kuongea, fa biqalbik, chukia, sitisha, onesha kuwa mimi moyo wangu haukuridhika kwa unalolifanya. Sio kila kitu kinafanywa na wewe ni katika supporters wakubwa, kama ilivyofanyika wakati wa Karbala kwenye lile pambano la Hussein. Kuna wengine pale walijifanya wako nao, kumbe ni wanafiki wakubwa. Hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad, maswahaba wake wengine ukienda katika vita waliingia mitini vita viliposimama. Wengine wakaamua kulingana na mioyo yao yaliyokuwa mepesi, walikuwa wanazika miguu yao kwenye ardhi ili wasikimbie. Jamani, hii haki waionaje wewe? Yaani mtu kupigania haki ni kitu kingine cha kimsingi sana, kama vile unavyopigania haki ya mtoto wako, kama vile unavyopigania haki ya mamako, kama vile unavyopigania haki ya babako, kama unavyopigania haki ya ndugu yako wa kike au wa kiume, au mume wako au mke wako. Ndio haki kwa Uislamu atakayopigania namna ile, biqalbik, yani mzima mzima 100%. Sasa je, sisi tayari tusiangalie kwingine, hii jamii yetu ya Majaoni hii hapa, kuna haki inatendeka na kuna haki inasitishwa. Yani haya ni masulia mengine ambayo kwamba tutakuwa tunaswali sana, tunafunga sana, lakini sisi amali zetu zitakuwa ni habaan manthura. Hapa itakuwa kama tufanya mazoezi. Haitoshi kuswali swala tano tu, haitoshi kufunga tu, ni lazima ukiona batili uikemee. Hivi ndivyo ambavyo kwamba iko na nataka jamani muelewe kuwa ukisimama na haki hakuna yoyote atakayekupenda zaidi, si wote. Kuna wengine watakuchukia, kama vile ambavyo kwamba ukiacha haki kuna wengine pia watakuchukia, kama wanasiasa.
Lakini atasimama hivyo hivyo, kama ni women rep, kama ni governor, kama ni MP, MCA, lazima asimame hivyo hivyo. Hasemi kuwa kundi fulani hawanipendi kwa hivyo sisimami. Haki ndio tekana hivyo. Bwana Mtume ilikuwa namna hiyo hiyo. Hussein mtoto mjukuu wake ilikuwa namna hiyo. Hakuangalia idadi, hakuangalia adad, aliangalia amal, sio adad, amalun saliha. Aliangalia kitendo anachokifanya, je, ni cha haki ama ni cha batili? Ndio Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Angalia Mwenyezi Mungu ameanza na mauti. Ukiulizwa mwanadamu ni ameanza kuwa hai au kufa, utasema mimi kwanza nilianza hai kisha nikufa. Kinyume chake umekosea. Angalia Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqal mauta, kwanza ameenda kuumba nini? Mauti. Kwa hivyo mauti ni kitu cha kwanza. Hiyo ndio msingi wa mwanadamu. Ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu kwa sababu kwake ndio tumetoka. Kwa hivyo umetoka wapi? Mautan. Hapo ndo sehemu hiyo, ndio stage ambayo ndio kituo cha mwanadamu kufika. Alladhi khalaqal mauta alafu wal hayata, ndio pale Israfil akipiga ile parapanda lile, kwanza watu wote watakufa. Parapanda la kwanza ni watu wote mpaka chungu atakufa, atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Atapiga parapanda la pili Israfil, watu wote wataamka. Wakiamka sasa wamekuwa hai, hapo hakuna mtu atakufa, hakuna mwisho. Ni siku gani hiyo? Yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku hiyo ni siku ambayo kwa mtu atamkimbia babake na mamake, rafiki yake, swahiba yake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kila mtu atakuwa busy kwa amali yake. Madha taksibu ghada. Simuona sasa uhai ndio umeanza, lakini mwanzo ni kufa. Watu wataelekea katika uwanja wa mahshara wakiwa uchi kama walivyozaliwa. Watu wa ulimwengu mzima, sio Majaoni peke yake jamaa, wa ulimwengu mzima uchi kama walivyozaliwa, wanaelekea kwa uwanja wa mahshara. Utajiuliza, si watu wataanza kuangaliana angaliana hapo? Hilo ndio swali aliulizwa Bwana Mtume na Aisha alayhi salam. Na Aisha alimuuliza, hiyo siku watu watakuwa uchi namna hiyo, wakiwa uchi tutaangaliana? Akamwambia, yujadu thalathatu mawadhi la yudhkaru ahadan siwa nafsahu, kuna sehemu tatu ambayo kwamba mwanadamu hakumbuki kitu chochote isipokuwa nafsi yake. Chochote, hata ukale sahihi, ukiletewa kitu chipsi kuku hapa utameza mate wewe ukiona njaa. Ukiletewa mwanamke mzuri utammezea mate, unamtamani wewe. Yaani kitu chochote kile. Lakini ile siku imagine watu watakuwa uchi, lakini watu hawafikiri chochote isipokuwa wanafikiria nafsi zao. Bwana Mtume akamuuliza, ni sehemu gani hizo tatu? Akaambia ya kwanza, inda sirat. Ile siku jamani, kuna sehemu ambayo kwamba kanjia kinaitwa sirat, ndio ile sirat alladhina an'amta alayhim, ndio ile sirat. Hiyo njia ni nyembamba, wakapiga mfano maulama kama makali ya kisu. Wengine wakasema hiyo ni pana, kama unywele wa mwanamke. Hiko kinjia inaitwa sirat. Katika hii njia wakati ukivuka, la yadhkuru ahadan siwa nafsahu, mwanadamu itakuwa hakumbuki kitu chochote isipokuwa nafsi yake. Sasa kuna watu aina tatu, kama bridge ile Mtwapa. Kuna watu watavuka mithlul barq, mfano wa umeme, wapo wamevuka. Mungu atujalie miongoni mwao. Na kuna baadhi ya watu watavuka, lakini itakuwa wanatetemeka tetemeka, lakini watavuka hao wakati. Lakini kuna baadhi yao wakipiga hatua tu wanaanguka chini, wakifika chini Ni darkil asfali minan nar, wanaanguka kwenye chini ya moto wa jahannam katika hiyo sirat. Akaambia hiyo ya pili je? Na Aisha ataka kujua hiyo ndio unauta umbea wa haki. Hata wanawake hapa atakawaige, kuna umbea wa haki, hata wanaume pia wana udaku wa haki. Lau tukianza kuzielezea, Bwana Mtume alikuwa katika mimbari akisema amin an thalathatu marat, maswahaba wote wakawa na udaku, wataka kujua amin amin hizi ni zipi? Wakumbuka hiyo kesi, turudi kule kule. Akamwambia na Aisha, ya pili, indama yatatayyaru suhuf, siku ambayo kwamba watu wataganyiwa certificate zao. Sisi tuko kwenye mtihani jamani, darke, tuko katika ghurfatul imtihan, sisi tuko katika examination room hapa, sisi tunatahiniwa jamani. Sasa kuna siku ya kupewa result, sasa ndo zimefika. Wakati huo kuna watu aina mbili. Kuna watu watapaa A for apple, hawa waliofaulu na mfuasioni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuna watu watapata E for elephant, hapo wako pia. Hawafuasi wao ni Iblis laanatullahi alaihi. Hawa wapi hao ambao kwamba watapewa kitabu kwa chao kwa wa A? Hao ni wale waliopewa kitabu kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haumqra'u kitabia. Wakipewa vile vitabu watasemaje? Wewe ukipatiwa kitabu result zikiwa mzuri unafanyaje kule shule? Si unaonesha wenzako, tizama, tizama hapo, angalia, angalia nilivyofanya. Hata kule watafanya namna hiyo, haumqra'u kitabia. Jamani, someni kitabu changu, soma result yangu ilivyo. Lakini kinyume chake sasa, walopata hii watapewa kitabu chao kwa mkono kushoto. Mungu asitujalie miongoni mwao. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Mwalimu, bora ungetupa hizi pepa, si upate shule mara nyingine. Mwalimu, bora usingetupa result zetu nawe ungalizichomelea mbali, kwa sababu umepata hiyo. Na kule atasema hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu, ya laitani lam uta kitab, laiti ungenipa kitabu changu ya Rabbi, ungenipa kabisa kabisa. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya pili, la yudhkaru ahadan siwa nafsa, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba atakumbuka isipokuwa nafsi yake. Ya mwisho akamwambia, indama yatayayyaru almizan, wakati mizani yako ya maovu na mema ikipimwa. Si mizani ya sukari hii jamani. Unajua mara nyingine fikra zako zitaenda ni kama kupima mchele na unga na nyama, ni kuangaliwa yale maovu uliyoyatenda yana uzito gani na mazuri uliyoyafanya yana uzito gani. Wakati huo la yudhkaru ahadan siwa nafsahu, hakuna jamani kitu chochote itakuwa unakumbuka isipokuwa nafsi yako. Kwa hivyo haya yote ndugu zanguni Waislamu iko katika dhikrun istishhad tabki risalatul haqqul haya. Kutaja kifo cha mjukuu wa Mtume inatuwekea uhai wa maisha yetu ya baadaye. Si sahihi sahihi, tutaondoka, tutamalizika. Kwa hivyo yastahili sisi kama wanadamu tuwe tayari kuingia katika hili. Tukasema Ashura at-Tauba. Hii Ashura ni lazima turudi tulipoteleza, tulipokosea, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukalkulate maisha yetu, tuhasibu anfusakum kabla an tuhasab, tuhesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Yastahili tuswali kabla hatujaswaliwa. Kwa hivyo turudi na tauba. Ndugu zanguni Waislamu, iko kila siku, wakati wowote, time yoyote, isipokuwa siku moja tu itakapofika mlango wa tauba umefungwa. Siku gani? Siku ambayo kwamba Israeli amekutembelea, na Israeli atakapokuja atakuja kulingana na wewe ulivyotenda. Yaani mwanadamu anahukumiwa kwa vitendo tu. Ndio utaona hata ukiwa na nia ya kuzini na hukuzini huandikiwi dhambi, lakini ukiwa na nia ya kufunga na hukufunga unaandikiwa nini? Thawabu. Mtizame Mwenyezi Mungu mwenye huruma. Yaani nina nia nikimaliza hapa Naenda kuzini na mwanamke fulani, ukapita kule katokea kutokea hukuzini, huandikiwi dhambi hata kama nia yako kwa ya kuzini. Lakini umetoka hapa, nikitoka hapa mimi naenda kutoa sadaka kule, ikatokea la kutokea, nia yako ikakuwa swadik, lakini hukutoa sadaka, ni kama uliotoa sadaka. Iko namna hiyo. Kwa hivyo tauba ni mlango uko wazi masaa 24. Akifika Israel kukukabidhi ile roho, mlango huo umefungwa. Ndio utaona baadhi ya watu wakati Israeli wanaochukua roho zao watakuwa wao wanasema, ya Rab, hebu nisubirie na mimi dakika, la'alli a'malu salihan fima tarak, naweza nikafanya baadhi ya amali kidogo, dakika mbili tatu tu. Wewe umeachwa miaka, wewe miaka kadhaa, una miaka 30, miaka 50, miaka 43, hujafanya mema. Israeli amekuja tu sema nataka dakika mbili, utafanya vipi mema hayo? Tauba, mlango wa tauba ndugu zanguni, unakaa na nafsi yako, unakuwa na majuto kwa yale maovu uliyoyatenda, unatia nia usiyarudie tena yale. Na ikiwa una yale madhuluma, umemdhulumu mtu yoyote, ni lazima urudishe haki zao. Kisha hapo ndo useme astaghfirullah, si astaghfirullah astaghfirullah, kumbe una madeni kibeo na hutaki kuyalipa. Astaghfirullah astaghfirullah, wewe una madhambi makonteina madhambi, hutaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah yako ya nini hiyo? Haipati. Lazima uone vitu vitatu. Lazima kwanza utie nia, hutorudia tena, swadika, nia ukweli. Pili, urudishe haki ulizozidhulumu, dhulma zote rudisha kwa wenyewe. Alafu tatu, ni lazima wewe mwanadamu ujutie kwa wale wafanya. Baada ya hapo sasa sema astaghfirullah. Hii ndio inaitwa taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwisho vile vile Ashura siku ya shukrani, ni lazima tuwe wenye kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kushukuru ni vipi? Wakati wewe mwanadamu huna viatu vya kuvaa, usilie bwana kuwa unachomwa na jua. Kumbuka kuna watu hawana miguu ya kuvalia viatu. Sijui umeelewa hapo. Usilie kuwa hauna viatu wachomwa na jua. Kumbuka kuna mwenzako hana mguu wa kuvalia kiatu. Hiyo ndio inaitwa shukri, inaitwa kanaa, kujitosheleza. Usimfikirie mwenye vyumba viwili, two bedroom, ataona moja. Mfikirie ambaye kwamba hana rumu moja, anakaa kwa single, kwa cube peke yake. Usilie kwa wewe una cube na watoto wako peke yake. Mfikirie yule ambaye kwamba anailala barabarani. Fikiria chini. Ukenda juu utakuwa wewe huwezi kushukuru. Kazi yangu ni 6,000. Fikiria kuna mmoja anapatiwa shilingi 100 kwa siku. Kazi yangu 20,000, kuna mmoja anapatiwa 10,000 kwa siku na ana familia zaidi yako. Hivyo ndo mwanadamu shukrani inakuja hapo. Ndio maana ukaona maswahaba wote, mitume yote yalikuwa na kitu kanaa katika mioyo yao. Kwa wananenepa kwa kula tu tende tu, kwa kula tu katika mikate ya kuchemshwa tu, na wananenepa. Na yasemekana wakati ule walikuwa na miili mizito, yani miili strong kuliko sisi, na hakuna gym. Sisi tuna gym, tuna he na khe, na bado tunaelekea tu tunakufa. Kwa sababu gani? Hatuna ukinaifu. Ukitaka nyumba moja, si umeomba moja, ukipatiwa utaka nyingine kurent. Ukitaka tena nyingine kwa sema hii nipate Majaoni, hii nyingine yo town. Yaani kazi yako unataka kuadd tu, hutaki kuminus. Wakati hizo vote utaviacha hapo ulimwengu, na mara nyingine utasababisha vita katika familia yako. Shukr, kanaa, kujitosheleza kwa mwanadamu ndio silaha ya kuishi katika maisha anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
YURHAM.